Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mechi ya Simba ambao walikuwa wenyeji wa CS Sfaxien ambao ulifanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 15 Disemba 2024, utakuwa unakumbuka kilichotokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Zilikuwa ni vurugu ambazo zilitokea mara baada ya Simba kupata goli kwenye dakika za nyongeza la kuongoza, maana mechi mpaka dakika 90 ilikuwa ni 1-1. Sasa ziliongezwa dakika 8, ziliongezwa dakika 6, yes, ziliongezwa dakika 6, lakini goli likaja kupatikana kwenye dakika ya 6 na sekunde kadhaa. Sasa hilo goli likaleta tafani na vurugu kubwa sana kiasi ambacho kilipelekea mpaka viti kung'olewa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo taarifa ilienda hivyo na ikazimwa, ilikuwa kimya hapo kati. Sasa CAF wamerudi na andiko lao au wamerudi na adhabu yao ambayo imekuwa ni kawaida kwa timu yoyote ambayo mashabiki zake watafanya vurugu kwenye mechi husika, basi CAF wao wanafungia hiyo klabu, aidha mashabiki wasiingie uwanjani au kulipa faini, lakini pia inaweza ikawa ni vyote viwili kwa pamoja vikatokea. Sasa taarifa ambayo imetoka kwenye klabu ya Simba ambayo inaanza kwa kusema taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana ya CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15, 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu ya Simba mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000 ambayo kwa pesa za Kitanzania ni kama milioni 96. Ukikalculate kutoka dola 40,000 unapata kama milioni 96. Hivyo tunapenda kufahamisha umma kuwa tunaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, klabu inasitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi, tunaomba tiketi hizo zitatumika kwenye mchezo ujao wa robo fainali. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. Hii taarifa imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba leo tarehe 14 Januari 2025. Hiyo ndo taarifa kwa umma ambayo imetolewa na klabu ya Simba ambayo ilikuwa inatoka CAF kwamba Simba wamefungiwa, ilikuwa wamefungiwa michezo miwili, lakini baadaye wakapunguziwa adhabu wakafungiwa mchezo mmoja, yani wacheze bila mashabiki. So mchezo huo ni ambao utachezwa tarehe 19 siku ya Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo watacheza na CS Constantine ambao watacheza bila mashabiki kama adhabu ambayo imetolewa na CAF. So taarifa ambazo zipo ndo hizo, Simba kapigwa rungu na CAF kama ilivyo kwa timu zingine ambavyo zinapigwa rungu zikifanya vurugu kwenye viwanja vyao zikiwa ni wenyeji.